Haya, mje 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 vipenzi vyangu mje. Hey, dunia ina mambo hii. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Jamani, haya, huyu hapa mwingine kichwa kikubwa akili kisoda, eh? Hivi kwa nini jamani? Kwa nini wanawake tuko hivi tunapenda kujizalilisha sisi? Eh? Hivi unajua mwanamke ambaye uliolewa na mume wako ukifanya mambo ya ovyo ni kwamba umzalilishi mwanaume, unajizalilisha wewe mwenyewe. Eh? Yaani wewe mwenyewe ndo unajizalilisha. Mwanaume azaliliki, na ndio maana always ukitaka kuchunguza mwanaume akitembea na watu hata 20, hata hapo mtaani mnapokaa atembee na wanawake wote, lakini yule mwanaume hawezi kuitwa malaya. Ila tembea wewe sasa, tembea na mpangaji mwenzio, tembea sio na mtu wa nje, tembea sio na nani, utaitwa wewe malaya, utaambiwa mke wa fulani malaya, mshenzi, hana adabu, anamzalilisha mume wake, anafanya hivi. Lakini wao wanaume wakifanya hawaonekani, hawasemi kwamba wao ni malaya. Sasa hivi vitu vingine vya ndani ya ndoa tunapovileta public mbele ya watu wengi, unajizalilisha wewe mtoto wa kike, sio mwanaume. Hasa huyu Olpa dada yangu. Tena Olpa yule nilikuwa nakuona una akili timamu. Yaani nilikuwa nakuona una akili timamu kweli dada yangu. Eh? Lakini kumbe maskini ya Mungu, kichwa kikubwa ubongo wa mende. Kweli? Eh? Kweli unakuwa na kichwa kikubwa ubongo wa mende? Ah, hii kali sijawahi kuiona. Yaani kuna watu wana vichwa vidogo kama ndimu za kachumbari lakini wana akili, unamkuta anakaa kwenye ndoa yake anadumu. Yaani anadumu kweli kweli, hateteleki hatikisiki. Eh? Yaani lakini wewe kweli hujafundwa, hujaambiwa, kuwa na somo, kuwa na makungu. Si ulifanyiwa wewe makisha nipate masingo masomo, si walikwambia mambo ya kwako na mume wako uruhusiwi kuyaleta public mbele za watu. Shida zako wewe na mume wako malizana nazo wewe mwenyewe na mume wako. Zikikushindwa mpelekee mshenga, zikikushindwa peleka kwa hao washauri wenu wa ndoa huko kanisani. Sasa nini hiki unakifanya? Unaleta mbele za watu eti oh, unaongea kabisa mimi siko sawa na mume wangu, ila siku nikiwa sawa nitaposti. Mapenzi ni ya kwenu nyinyi, mapenzi ni ya watu wa Instagram. Mapenzi ni ya kwenu nyinyi. Wakati mnatongozana, mnafuatana, mlitushirikisha Easter. Mlitushirikisha mkatuambia kwamba tunataka sasa tupendane, nyinyi huko mnasemaje? Si mlifanya wenyewe. Sasa kwa nini na mnakorogana, mnachokonoana chokonoana, msimalizane wenyewe, mnatuletea sisi? Hatutaki. Kakae na mume wako, tulizeni makomwe yenu, jadilianeni, mjue nini mnafanya. Habari hiyo ya kuwa kwamba eti oh, kimekwenda kimerudi, mume wangu sipo sawa naye, halali ndani, mara anaenda Zanzibar na wanawake wengine na michepuko. We mtu mzima, kilomita zimesoma, age go, dadangu Olpa wewe nakuona uko hivyo toka mimi nasoma. Eh? Ina maana ni mkubwa, una akili timamu, unashindwa kusolve matatizo kwako na mume wako, au vibinti vidogo vidogo Instagram wapi ndo vinakutetelesha wewe? Useme umtolee maneno machafu mume wako uje umtangaze huku. Dada, tafuta tena somo, tafuta tena kungwi, urudi uende ukafundwe. Wenzako mambo ya ndoa hatuyaleti public hata siku moja. Mtu unapambana nazo shida zako mwenyewe, eh? Ndo unaonekana kweli wewe mwanamke superwoman. Pambana nazo shida zako, umemshindwa kabisa, achaneni. Sisi Waislamu tuna talaka, mtu akupe talaka zako basi. Ukianzisha mahusiano mengine, watu wataona, hey, kumbe ana mahusiano mengine. Basi kwa hivyo, lakini nyinyi ugomvi mmetuletea Easter, furaha mmetuletea Easter, sijui kitu gani mmetuletea kwenye mitandao. Jamani, tumewachoka. Pambaneni na shida zenu, msione sisi wenyewe pia tuna shida sisi, tuna matatizo sisi, haifai. Tuna matatizo, tuna shida, tuna mambo kibao, lakini tutasubutu kuja kuyaanika, kuyaleta public. Hususan matatizo ya mwanaume wako. Siwezi kutoa matatizo ya mwanaume wangu nikaja kuyaweka public. Eti oh, sijui nini kimekwenda kimerudi choroko, kunde mbaazi, mchele au kukolea nazi. Sio kweli. Nakomana shida zangu, napambana na shida zangu, najua namalizana nazo vipi. Lakini kuzileta hadharani siwezi. Sasa dada, nilikuwa nakuona una akili, kumbe naye akili kisoda kweli. Kakae, tuliza komwe lako, ongea na mwanaume wako, yaishe. Yaishe, mambo yaendelee. Na kama hamtaki kuyaisha, pelekeni huko huko, msituletee sisi, msitujazie nzi, hatutaki. Kwanza tumefunga, tuacheni, msitutie dhambi. Aka.